Alizaliwa tarehe 20 mwezi mosi mwaka wa 2001 katika mtaa wa Githunguri, kaunti ya Kiambu. Jina alilokabidhiwa na wazazi wake ni Brian Chira Wambui, huku akiwa mtoto wa pekee wa Mama Sofia Wambui Chira. Maisha yalianza kuwa magumu mwaka wa 2009 pindi tu umauti ulipomchukua mamake mzazi huku akiwa na umri wa miaka 8. Hapo basi akachukuliwa na shangazie, angalau nyota yake ya shule izidi kuangaza. Ibilisi ilizidi kumwandama Chira na kumpoteza pia shangazi yake aliyekuwa akimpa angalau malezi bora. Shangazi alifariki na kuacha nyuma watoto wenye umri mdogo wawili pamoja na Chira. Hapo ndipo bibi upande wa mama alimchukua ili kuendeleza malezi yao. Malezi ya Brian yalikuwa ya utata, yaliyompelekea kupitia changamoto nyingi kimaisha. Kwa ukakamavu wake na kuwa mwanafunzi mwenye akili sana shuleni, alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Kabarak katika kaunti ya Nakuru. Alipitia changamoto kupata ada ya shule na hata kuwalea bibi na wadogo wake wawili walioachwa na shangazi. Mwaka wa 2022 mwezi Disemba ndipo ulimwengu wa TikTok ulipomfahamu kupitia kwa video iliyosambaa kwa kushuhudia ajali. Tangia kutoka kwake ndani ya mwaka mmoja tu, Chira amepitia mengi mazuri na mengi mabaya, ikiwemo hata kufikishwa mahakamani. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndipo Chira alipoteza uhai wake kupitia kwa ajali. Hiyo ndiyo historia fupi ya Brian Chira tangia kuzaliwa kwake mpaka kifo chake. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, like, comment ili kupata matukio mengi zaidi na mziki wa kuburudisha. Msomaji wako akiwa ni Shadrack Wanyama.